Kupitia katika akaunti ya msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni legend wa muziki wa Bongo Flava Official Q Chief, umeweza kuposti picha ya msanii ambaye pia ni CEO wa WCB Wasafi Bwana Diamondplatnumz, huku ukiambatana na ujumbe mzito ambao unaonekana kama ni shutuma ambazo amezitoa Qchief kumwelekea Diamondplatnumz. Picha hiyo imeambatana na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Chibu ishi nayo hii yote mlionifanyia na Tale yule Chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa langu limeungua, sina budi kukuambia wewe ni snitchi. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana, sasa mnazama maongoni. Mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha shetani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya, wanaogopa kukwambia wanafaidika na wewe. Mimi sijawahi na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au redio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu, ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9, mko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man take too much time to preach you are evil and God not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kukuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia, unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Huo ni ujumbe ambao msanii Qchief ambao ameweza kuuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, ambao unaonekana ni moja kati ya shutuma ambazo anazitoa kumwelekea msanii Diamondplatnumz. Japokuwa ukiusoma ujumbe huu bado Qchief hajabainisha kiini hasa cha tatizo ambalo amekuwa nalo kati yake na Diamondplatnumz, kwa sababu kama unakumbuka, hii si mara ya kwanza kwa msanii Qchief kuweza kutuma ujumbe wa namna hii kumwelekea Diamondplatnumz. Sasa sisi tunachosubiri hapa ni upande wa pili wa Diamondplatnumz, kipi ambacho atakijibu ama wataamua kukaa kimya. Endelea kufuatilia Bongo Update kwa update zote kali za kiburudani. Mimi naitwa Kenny the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden.